Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mtoto wa Kajala Masanja Paula naona ameamua kabisa kupita njia yake, yani hataki kabisa kufatana na mama yake. Tunafahamu kwamba Paula alishatajwa mara kadhaa kuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, lakini ikaja ikatajwa tena kwamba yeye pamoja na Rayvanny hakuna tena mahusiano, kila mmoja amechukua 50 zake. Na ikumbuke kwamba kipindi Kajala Masanja yuko kwenye mahusiano na Harmonize, sababu ambazo zilipelekea kutengana kati ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize, ilidaiwa kwamba Harmonize alikuwa akijaribu kutafuta tafuta nafasi pia kwa mtoto kwa maana ya Paula, na hivyo baada ya mambo kuja kubumbuluka, kila kitu kikawa kimeharibika. Umeona, kwa sababu that time Harmonize alikuwa kwenye mahusiano na mama mtu pia ambaye ni Kajala Masanja. Kwa hiyo mambo yakawa yameharibika, Kajala Masanja akamchukua mtoto wake, then wakachukua 50 zao. So Harmonize baada ya kupitia kipindi kigumu sana kwenye swala zima la mahusiano au kwenye upande wa mahusiano, akaona haiwezekani, wacha nirejee na kuomba samani na kurudisha mahusiano yangu. So far amefanikiwa kwa 100% na sasa hivi penzi lake limerudi na yuko tena na Kajala Masanja. Sasa kipengele kinakuja kwamba Paula inaonekana kama vile bado hajakubali kabisa mama yake kurudiana na Harmonize, na sasa hivi tunamuona bado yuko upande wa Rayvanny. Hata kupitia ukurasa wake wa Instagram sasa hivi imeshangaza baada ya kuona ameshare wimbo mpya wa Mac Voice ambao unaitwa Mama Yoyo kupitia Insta story yake, na hii imedhihirisha moja kwa moja kwamba Paula bado yuko upande wa Rayvanny, bado yuko upande wa Next Level na hayuko upande wa Konde Music Worldwide. Na hii inatafsiri nini? Kwamba mtoto ameota mapembe ama ni nini? Unaweza ukashare maoni yako hapo kwenye comment, then usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, mimi nitapita nayo. Pia usisahau kutembelea pia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, I